Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kipindi kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Christos Assemblies of God lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi. Sasa kaa tayari upata nafasi ya kumsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi. Karibu.
Bwana Yesu apewe sifa. Niombe uchukue Biblia yako na kalamu yako sasa, ili tuweze kwenda moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Leo andika kipengele cha somo letu, shinda kushindwa kwa kushikamanisha miguu yako na miguu ya Yesu Kristo. Shinda kushindwa kwa kuishikamanisha miguu yako na miguu ya Yesu Kristo, ili upate uwezo wa kutiisha maadui chini ya miguu yako. Fungua Biblia yako, Injili ya Luka sura 24, ule mstari wa 36 hadi 53. Na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Wakashutuka wakaogopa, wakizani ya kwamba wanaona roho. Akawaambia, mbona mnafadhaika? Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu, kwa kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, shikeni, muone ya kuwa roho haina mwili na mifupa, kama mnavyoniona mimi kuwa ninayo. Na baada ya kusema hayo, aliwaonyesha mikono yake na miguu yake. Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote hapa? Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitwaa akala mbele yao. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari za toba na ondoleo la dhambi, kuanzia tangu Yerusalemu. Nanyi ninyi mashahidi wa mambo haya. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaheni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Akawaongoza mpaka Bethania, akainua mikono yake akawabariki. Akiwa kati ya kuwabariki, alijitenga nao akachukuliwa juu mbinguni. Wakamwabudu, kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu. Nao walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu Mungu. Inua mikono yako juu. Baba mtakatifu, Mungu uliye mwema, wewe ni Alfa, wewe ni Omega, wewe ni mwanzo, wewe ni mwisho, wewe ni kweli tena ni uzima. Neno lako ni kweli linalojitetea na kujitegemea. Bwana, usimame nasi siku ya leo ndani ya ibada hii kwa utukufu wako, ukaponye miguu ya watakatifu wako, ukailinde miguu ya watakatifu wako, ukaifanikishe miguu ya watakatifu wako, wape kuinuka na ukiwapa hatua za kiroho na za kimwili. Na nami nawainua mbele zako Mungu mkuu, katika jina lenye uweza lipitalo majina yote, wote tuseme amina. Katika maandiko tuliyosoma, somo letu linaitwa shinda kushindwa.
kwa kuishikamanisha miguu yako na miguu ya Yesu Kristo, ili upate uwezo wa kutiisha maadui zako chini ya miguu yako. Kwa lengo la somo hili ni upate uwezo wa kimungu utakao kuwezesha kutiisha maadui zako chini ya miguu yako. Katika ulimwengu wa roho tunamuona Yesu Kristo anatuletea ukombozi kupitia damu yake iliyomwagika pale msalabani. Damu ya Yesu Kristo ni ishara kutoka mbinguni inayoashiria ukombozi wa mwanadamu kwenye maisha yake. Kitabu cha Kutoka 12:13, Bwana anasema, nitakapoiona damu kwenye miimo ya milango yenu, nitakapoiona damu kwenye maisha yenu, Bwana anasema kupitia hiyo damu ataweka zuio dhidi ya miungu isipate uharari kufuatilia maisha ya uzao wako kiroho na kufuatilia maisha yako kiuchumi. Bwana anasema nitakapoiona damu. Kwa damu inatumika kama ishara, na leo tutakwenda kuiona damu ya Yesu iliyotoka kwenye miguu ya Yesu. Narudia tena, leo tutakwenda kuiona ishara ya damu toka kwenye miguu ya Yesu wakati anasulubiwa. Lengo lake ilikuwa ni nini? Kumbuka tupo kwenye kipengele cha miguu, na somo letu msisitizo wake ni kwenye miguu. Kwa leo tunakwenda kuiangalia ishara ya damu, lakini kabla sijakuletea ishara ya damu iliyotoka kwenye miguu, hebu nikufundishe maneno haya. Wakati Yesu anakwenda kusulubiwa, yako maeneo 7 ambayo yalitokwa damu kwenye mwili wa Yesu Kristo. Eneo la kwanza ama ishara ya kwanza ni damu iliyotoka kama jasho wakati anaomba pale Getsemane. Twende Injili ya Luka sura 22, Mungu atusaidie. Mstari wa 40 hadi 44. Lakini mstari wa 44 nasema, naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Kwa hapa tunaona matone ya damu yanatoka kama jasho kwenye mwili wa Yesu. Hii damu inayotoka kama jasho maana yake ni nini? Ukisoma Biblia kitabu cha Mwanzo sura ya 3, Bwana alimwambia mwanadamu utakula kwa jasho. Mwanzo 3:19, kwa jasho la uso wako utakula chakula. Kwa Yesu anatokwa damu la jasho, maana yake ni nini? Ni ishara ya ushindi kwa mwanadamu dhidi ya laana ya mateso. Nikiwa na mateso hapa, struggling, Unakuwa na maisha magumu ambayo huwezi upati breakthrough kwenye maisha yako mpaka wenye. Kwa Yesu hapa anatoa jasho, akiwa na maana damu ya jasho inakwenda kwenye jasho, ili wewe utakayeamini katika yeye maisha yako yasiwe na struggling. Sasa baada ya kuamini, Yesu anatoa jasho la damu, ukombozi wa wewe kutokustruggle kwenye maisha. Utafanya kazi lakini utastruggle. Damu ya pili, tunaendelea wapendwa. Yesu alitoa ishara ya machozi ya damu. Yohana 19 mstari wa kwanza na Isaya 53 mstari wa 4 na 5. Basi Pilato akamtwaa Yesu akampiga mijeredi. Kwa Pilato akamtwaa Yesu akampiga mijeredi. Isaya 53 mstari wa 4. Biblia inasema alijeruhiwa, alichubuliwa.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulidhani ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichuburiwa kwa maovu yetu, na adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa Yesu alichubuliwa michubuko katika mwili wake. Hiyo ni ishara ya urejesho wa afya ya mwanadamu. Kwa damu iliyotoka kwenye michubuko ni urejesho wa afya ya mwanadamu. Sawa sawa na Yeremia 30:17 anasema nitakurejeshea afya na kupona. Damu ya tatu, ishara ya damu iliyotoka kwenye vidonda vilivyotokana na taji ya miiba, taji ya miiba kichwani. Yohana 19 mstari wa 2. Nao askari wakasokota taji ya miiba, wakamtia kichwani, wakamvika na vazi la zambarau. Kwa damu iliyotoka kwenye kichwa, maana yake ni urejesho wa akili na ufahamu na fahamu za kiroho za mwanadamu, uponyaji wa fikra. Kwa alirejeshewa. Ndio maana umesoma anasema akawafundisha. Kwa mafundisho, kama kichwa kimevuruga huwezi kufundishwa. Kwa hapa alikuwa anarejesha mindset ya mwanadamu ili awaze kimungu, afikirie kimungu, aamue kimungu tokea kwenye mind yake. Sehemu ya 4, ishara ya damu ya Yesu toka kwenye mikono. Kwa damu ya Yesu hapa inatoka kwenye mikono. Mathayo 27:30. Walipokwisha kumsulubisha Yesu, waligawa mavazi yake, wakapiga kura ili itimie neno lililonenwa na nabii, waligawa nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wengi mnafahamu Yesu alipigwa msumari kwenye mikono na kwenye miguu. Tumesoma Luka 24, twende Luka 24 mstari wa 40. Na baada ya kusema hayo aliwaonyesha mikono yake na miguu yake. Kwa Yesu anawaonyesha mikono ilivyotobolewa na miguu ilivyotobolewa. Sasa damu iliyotoka kwenye mikono. Damu iliyotoka kwenye mikono, Yesu alikuwa anafanya nini? Alikuwa anamrejeshea mwanadamu mafanikio, prosperity. Alirejesha ustawi kwa mwanadamu. Kwa mafanikio ya mwanadamu yapo kwenye mikono yake. Kumbukumbu la Torati 28:8 anasema mambo yote utakayotia mkono wako nitayafanikisha. Kwa ile damu ya Yesu inagusa kazi za mikono. Kwa tunapoomba lazima na mikono iombewe. Kwa kama mikono yako haijashughulikiwa, maana yake bado hujaenda msalabani kusulubiwa pamoja na Bwana Yesu. Na Jumapili ijayo tutaombea mikono yako. Nasema Jumapili ijayo tutaombea mikono yako, ili katika mambo yote utakayokwenda kuyafanya ndani ya mwaka huu yakafanikiwe. Kwa tunachotumia ni damu ya Yesu iliyotoka kwenye mikono. Kwa damu ya Yesu ukiijumulisha jumulisha, unakuwa sio mwanafunzi wa Biblia. Kuna damu iliyotoka kichwani ina maana. Kuna damu iliyotoka kwenye mikono ina maana. Kuna damu iliyotoka kama jasho ina maana. Kuna damu iliyotoka kwenye michubuko ina maana. Na kuna damu sasa iliyotoka kwenye miguu. Ishara ya tano, damu iliyotoka kwenye miguu. Injili ya Luka 24 mstari wa 39. Tazameni mikono yangu na miguu yangu. Kwa Yesu anawatazamisha nini? Anawatazamisha zile alama za misumari kwenye mikono na kwenye miguu. Kwa damu iliyotoka kwenye miguu alimrejeshea mwanadamu utawala na umiliki juu ya nchi. Maana yake hapa anaongelea, anakurejeshea uwezo wa kutiisha na kutawala. Kumbuka haya yote nayasema, Mwanadamu aliyapotezea Edeni. Baada ya dhambi mwanadamu alipoteza. Lakini mwanzo Mungu alimuumba mwanadamu atawale. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, wakatawale. Sasa walipopoteza ile sura ya kiroho kwa sababu ya dhambi, walipoteza nguvu ya kutawala, authority and the power, wakapoteza. Sasa Yesu msalabani, ile damu iliyotoka kwenye miguu imeturejeshea mamlaka ya kimungu ya kutawala na kumiliki juu ya nchi. Kwa watu wengi wanaimba damu ya Yesu lakini hawajui kwamba kuna maeneo 7 damu ya Yesu ilitoka, na hayo maeneo lazima yashughulikiwe kama maeneo. Lakini ukiichukua damu ya Yesu kwenye bakuli ukajipaka, we paka tu. Ishara ya damu iliyotoka kwenye miguu inakurejeshea nini? Luka 10:19 anasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule muovu, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Maana yake, tazama nimewapa mamlaka, nimewapa uwezo wa kukanyaga nguvu za shetani. Kwa hizo nguvu zinawekwa, au mamlaka hiyo inawekwa kwenye miguu, ile miguu iliyokombolewa kwa damu ya Yesu ya kwenye miguu. Luka 9 mstari wa kwanza. Akawaita tenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo zote na kuponya maradhi. Kwa hiyo hawa wanapewa mamlaka. Kwa Yesu, wakati damu inatoka kwenye miguu, ule msumari wa kwenye miguu, tulikuwa tunarejeshewa mamlaka, ili wewe na mimi tuwe na uwezo katika miguu yetu. Tutakapokanyaga kwa miguu yetu iliyokombolewa kwa damu ya Yesu, pale pale mamlaka ya Mungu itaonekana. Ya sita, damu ya Yesu, ishara ya damu ya Yesu toka ubavuni, iliyotoka kwenye ubavu. Yohana 19:34. Kuna damu ilitoka kwenye ubavu wa Yesu Kristo. Ilikuwa inafanya nini? Lakini askari mmoja wapo alimchoma ubavuni kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Injili ya Luka 19:34, damu ilitoka kwenye ubavu. Kwa hapa ni ishara ya urejesho wa furaha na uponyaji wa kiroho. Tulipoteza furaha, tukawa na huzuni, tulipoteza uhusiano wa Mungu katika moyo. Linda sana moyo wako. Kwa damu ya Yesu inatoka ili wewe na mimi turejeshewe furaha. Ukikubali kuwa mwanafunzi wa Yesu, utamsoma Yesu kama ilivyoandikwa. Kwa swali kubwa ni kujiuliza, kwa nini maeneo maeneo kumetoka damu? Sababu ni nini? Kuna sababu. Na eneo la saba, Isaya 53:5, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu. Kwa yale makosa ya dhambi, maana yake damu ya Yesu ile iliyotoka kwenye mwili ile ndiyo inayotutakasa. Alijeruhiwa kwa makosa yetu. Kwa wakati anapigwa, anapigwa kwa sababu ya dhambi. Kwa ile damu iliyotoka kwenye kujeruhiwa ile, sababu Biblia imetaja ni makosa. Kwa hiyo ndiyo damu ambayo inatuosha. Unaoshwa katika mwili. Kwa maana yake tunarejeshewa haki ya kuitwa wana. Kwa sio kwamba alikuwa anapigwa bila sababu. Na fimbo alipigwa 39, 40 kasoro moja, mijeredi pap pap mara mbili, mjeredi mmoja. Kwa sio kwamba alikuwa anapiga fimbo, ukipigwa mjeredi inakwenda na inakwenda na mbele na meno inaondoka na nyama. Kwa sio kafikiria mjeredi ni fito. Mjeredi una meno. Kwa Yesu alikuwa na matundu ya kutosha ndani ya mwili wake. Kwa ile damu iliyotoka kwenye mwili wake ilikuwa inapigwa dhambi ili wewe uhesabiwe haki katika yeye. Kwa ndio maana Biblia inasema usimsulubishe mwana wa Adamu mara mbili. Kwa ndio maana lazima tukwepe kuwa watenda dhambi. Wewe umekombolewa kwa gharama ya Yesu kupigwa. Kwa usiishi kijanja kijanja ndani ya kanisa, usiishi kijanja kijanja ndani ya wokovu, lazima dhambi uikimbie. Ndio maana Biblia inaonya msimsulubishe mwana wa Mungu mara mbili. Kwa wakati mwingine unaweza usielewe Kwamba Yesu amefanya nini msalabani mpaka leo ukapata kaneema. Kwa nilikuwa na kuonyesha hizo damu zilizotoka katika maeneo 7 ndani ya mwili wa Yesu na kazi yake ni nini. Kwa leo sisi tunakwenda kuangalia damu iliyotoka kwenye miguu peke yake, kwa sababu tunakwenda kushughulikia miguu. Kwa ishara ya damu toka kwenye miguu ya Yesu Kristo pale msalabani, lengo lake ni kumrejeshea mwanadamu uwezo na mamlaka, mamlaka ya kutiisha vile ambavyo vilimtiisha kwa sababu ya dhambi. Wakorinto wa kwanza 15:20-28, sura ya 15 mstari wa 20 hadi 28. Lakini kwa sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Maana kwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika kiyama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika katika Kristo Yesu wote wanauishwa. Lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana ni sharti amiliki yeye, hata aweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Na adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti, kwa kuwa atavitiisha vyote chini ya miguu yake. Lakini aliposema vyote vimetiishwa, ni dhahiri ya kuwa yeye aliyemtiishia vitu vyote hayumo. Basi vitu vyote vikisha kutiishwa chini yake, ndipo mwana mwenyewe naye atajitiisha chini yake yeye aliyemtiishia vitu vyote, ili kwamba Mungu awe yote katika yote. Anayenielewa aseme amen. Kwa hapa tunaona Yesu anaeleza litakalotokea kule mwisho, lakini tokea pale msalabani Yesu ameturejeshea mamlaka ya kutiisha kupitia miguu yetu. Kwa hii damu ya Yesu Kristo imeturejeshea mamlaka ya kutiisha, mamlaka ya kutawala, mamlaka ya kutiisha. Luka 10:19 Biblia inasema nimewapa mamlaka. Kwa tunayo mamlaka katika Mungu ya sisi kutiisha nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu chochote kitakacho tuzuru. Lakini kutokana na somo letu tunalokwenda nalo linaitwa shinda kushindwa kwa kushikamanisha miguu yako na miguu ya Kristo Yesu, ili uwe na uwezo wa kimungu wa kutiisha maadui zako chini ya miguu yako. Hao maadui ni akina nani? Kwa maadui ambao tunawatiisha chini ya miguu yetu, adui wa kwanza Yesu Kristo aliyemtiisha chini ya miguu yetu anaitwa laana ya dhambi. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 na wa 14. Kristo alitukomboa lini? Msalabani, katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kwa dhambi iliwekwa kama adui kwetu. Mwanzo 3:15 Mungu anasema naweka uadui kati yako shetani na uzao wa mwanadamu wa mwanamke. Kwa maisha ya dhambi yameleta uadui. Kwa Yesu wakati damu inatoka kwenye miguu yake, kwa adui shetani alitiishwa. Ndio maana Luka 9:19 anasema mtakanyaga nyoka na nge. Nyoka na nge ni nguvu hatari za kishetani. Kwa zinatiishwa kwa damu ya Yesu Kristo ambayo inatoka kwenye miguu yake. Adui wa pili. Adui wa pili aliyetiishwa chini ya miguu yetu ni magonjwa. Ili kwamba unapotembea kokote unapokwenda, Bwana atakuondolea magonjwa yote, atakuponya.
Kuna watu ambao maisha yao, hatua zao zinaambatana magonjwa, lakini wewe uliyeamini magonjwa yatakuwa kwako. Zaburi 103 mstari wa 3 na wa 5 anasema akuponya magonjwa, akusamee makosa yako yote, akuponya magonjwa yako yote, akomboa uhai wako na kaburi. Kwa pale msalabani, adui wa pili aliyetiishwa ni adui anaitwa laana ya magonjwa. Ili wewe mwanadamu katika hatua zako unazopita, magonjwa yasiambatane na wewe, magonjwa yasiwe sehemu ya maisha yako, magonjwa yasiwe sehemu ya watoto wako, magonjwa yasiwe sehemu kwenye biashara yako. Kwa hiyo Bwana amemweka adui wa magonjwa chini ya miguu yetu. Tunakanyaga, tunasonga mbele. Hapana magonjwa, hapana mateso kuwa ndani mwako. Kama unaelewa sema amina kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hata kama kwenye ukoo wenu kuna magonjwa aina fulani, huna sababu ya kusema ugonjwa wetu huo ni ugonjwa wao. Yesu amesulubiwa msalabani ili wewe na mimi tusitembee kwa magonjwa. Kwa adui wa pili aliyetiishwa anaitwa magonjwa. Adui wa tatu aliyetiishwa anaitwa laana ya maskini, wa Korinto wa pili sura 8 mstari wa 9. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Kwa Yesu pale msalabani anautiisha umaskini. Kwa adui wa pili aliyetiishwa pale msalabani anaitwa umaskini. Ili wewe na mimi katika Yesu Kristo tufanikiwe katika mambo yote, tusiwe maskini bali tuwe matajiri. Kwa kama dhambi imeondoka, kama magonjwa yanaondoka, na umaskini lazima uondoke. Kwa adui wa nne anayetiishwa msalabani anaitwa laana ya mauti ama mauti. Hosea 13:14 anasema nitakomboa na nguvu ya mauti, nitakomboa na nguvu ya kaburi. Kwa maana yake wale wanadamu ambao tuliandikiwa kufa, Yesu anasema kwa sababu mimi nimekufa kwa ajili yenu ili nyinyi mpate kuishi. Kwa hiyo baba, mama, kwenye maisha yako fahamu wewe sio wakufa. Lazima ukiri useme sitakufa bali nitaishi. Unapotoka sitakufa bali nitaishi. Unapoingia sitakufa bali nitaishi. Kwa nini haufi kama watu wanavyotaka? Kwa sababu damu ya Yesu inanena mema juu yako, kwamba wewe hautaambatana na mauti bali utaambatana na uzima. Aliye na imani aseme amina. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, leo ninakataa laana ya dhambi, laana ya magonjwa, laana ya umaskini na laana ya mauti. We mauti, toka, sitakufa kwa damu ya Yesu bali nitaishi. Makofi ya shangwe. Kwa naposema nitaweka maadui wako, maadui wameshawekwa. Ndio maana sio rahisi watu wengine ukuelewa kwamba wewe kimefanyika kitu gani ndani ya maisha yako. Kwa Biblia mahali hapa inaeleza kuna hawa maadui nimewataja. Nimekutajia maeneo 7 ambako damu ya Yesu imetoka, na damu ya Yesu kwenye miguu ilikuwa inashughulikia nini, ili tunapohitimisha uweze kuelewa tunahitimisha kwa kitu gani. Kabla ya kuhitimisha, andika faida 3. Kwa nini tuombee miguu yetu kwa kutumia damu ya Yesu Kristo iliyotoka kwenye miguu yake? Unapo apply damu ya Yesu, unapoitumia damu iliyotoka kwenye miguu ya Yesu Kristo, ni ishara ya kukurejeshea mamlaka. Kwa faida ya kwanza, unapoitumia damu iliyotoka kwenye miguu ya Yesu, maana yake unapokea mamlaka ya kimungu ya kutawala na kumiliki kupitia miguu yako. Ulikuwa hauna utawala, ulikuwa hauna umiliki. Unamiliki kwa sababu damu ya Yesu Kristo toka kwenye miguu yake inakomboa miguu yako. Ufunuo 5:9-10. Biblia inasema wastahili mwana-kondoo aliyechinjwa, ukamnunulia Bwana watu wa kila kabila, watu wa kila jamaa, Ukawafanya kuwa ufalme. Ufalme maana yake utawala. Unarejeshewa mfumo wa kutawala, unarejeshewa mfumo wa kumiliki. Anasema ukawafanya kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa hiyo roho ya kumiliki unaipata kupitia damu ya Yesu iliyotoka kwenye miguu. Kumbuka aliyekuwepo wiki iliyopita, unaelewa kwa nini sema miguu. Miguu maana yake ni hatua zako za kiroho zinazo kwenda kwenye maisha yako ya kimwili. Faida ya pili ya kutumia hiyo damu, utarejeshewa baraka za kiuchumi utokapo na uingiapo. Kila utakapokwenda wewe utafanikiwa, kwa sababu miguu yako imekombolewa kwa damu ya mwanakondoo. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 6 na wa 7. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atafanya adui zako wainukao juu yako wapigwe mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Kwa utarejeshewa baraka, baraka zinazoambatana na utiisho. Unapotoka na unapoingia, Mungu atakwenda na wewe. Faida ya tatu, kwa Bwana atailinda miguu yako dhidi ya maadui zako, dhidi ya wachawi, dhidi ya waganga. Atailinda miguu yako. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10, Bwana anasema atailinda miguu ya watakatifu wake. Wapi? Waliokombolewa miguu yao kwa damu ya Yesu. Kwa ni lazima uombee miguu. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10 anasema atailinda miguu ya watakatifu. Na wale wote watakao kuja kushindana na wewe, Mungu atawaponda ponda. Kwa lazima miguu yako iombewe. Watu wanapoona unakuja, wasikuone wewe, wanaona mguu wa Bwana. Isaya 66 mstari wa kwanza, mguu wa Bwana. Anasema mbinguni ni kiti changu cha enzi, duniani ni mahali pangu pa kuweka miguu. Mtanijengea nyumba ya namna gani nipate kuenea? Mungu ana miguu. Isaya 66:1. Faida ya 4, Bwana ataifundisha miguu yako njia ya mafanikio katika kazi zako. Hosea 11 mstari wa 3. Mungu ataifundisha miguu yako. Mstari wa 3. Anasema nalimfundisha Efraim kwenda kwa miguu, na aliwachukua mikononi mwangu, hawakujua ya kuwa naliwaponya. Bwana asifiwe. Kwa hapa tunaona miguu ya Efraim. Efraim ni mtu, ni kabila. Bwana anasema naliwafundisha. Ukisoma Zaburi 32:8, Bwana anasema nitakufundisha njia utakayoiendea. Kwa sio kila njia ambayo mwanadamu ameichagua kuiendea ni njia. Lazima umuombe Mungu aifundishe miguu yako njia. Kwa kama Mungu anafundisha miguu ya mtu njia, muombe Mungu afundishe miguu yako njia. Kwa anasema nalimfundisha Efraim njia. Bwana akiifundisha miguu yako njia. Hosea 12:8 kunatokea nini? Naye Efraim alisema, kweli nimekuwa tajiri, nimejipatia mali nyingi katika kazi zangu zote, wala hawataona kwangu uovu wao wote uliokuwa dhambi. Bwana asifiwe. Kwa Efraim anasema, Bwana amenifundisha njia, nami nimekuwa tajiri. Kwa Bwana akiifundisha miguu yako njia, mojawapo ya kitu anachokuletea ni utajiri. Utajipatia mali nyingi katika kazi zako zote utakazoziendea. Andika hivi: Mungu akiifundisha miguu yangu njia, yani ukaiombea miguu yako, Mungu atakufungulia njia, ataifundisha miguu yako njia. Kitakachotokea ni nini? Anasema nawe wewe utasema katika njia zako nimekuwa tajiri. Kuna watu hapa njia zenu hazijapona, kila mnalolifanya linazaa kufa kufa na mapoza.
Si kwamba hujui biashara, no, no, no. Miguu yako haijafungwa utayari wa kuenda kwenye. Sio kila mfanyabiashara amefanikiwa. Sio kila mkulima amefanikiwa. Sio kila mfugaji amefanikiwa. Yule ambaye Mungu amegusa miguu yake, huyo anafanikiwa. Kwa tunapoongelea kuombea miguu yako, maana yake tunakufungia utayari wa kufanikiwa. Wewe hautajifanikisha, utafanikishwa na yeye afanikishaye, anaitwa Mungu aliye hai. Kristo amekufa kwa ajili yako, akachubuliwa kwa ajili yako, kapigwa misumari kwenye miguu yake, ili utakapokwenda wewe umiliki na kutawala. Na kitu kimojawapo ambacho utakipata ni utajiri. Kasome Ufunuo 5:12, anataja vitu saba pale. Wakasema kwa sauti kuu, astahili mwana-kondoo aliyechinjwa kupokea jambo la kwanza uweza, jambo la pili utajiri, jambo la tatu hekima, jambo la nne nguvu, jambo la tano heshima, jambo la sita utukufu, jambo la saba baraka. Kwa msalaba una mambo saba, kwa mojawapo unaitwa utajiri. Sasa utajiri haukai mfukoni mwako, utajiri upo kwenye miguu yako. Ndio maana lazima utoke kwa miguu uende. Bwana anasema nitakubariki shambani, lazima uende shambani. Bwana anasema nitakubariki mjini, uende mjini. Kwa kama ukikaa sehemu moja ukatulia ukaanza kuimba nyimbo, utajiri huwezi kuupata. Utajiri upo kwenye hatua zako za miguu. Kwa ni vizuri ukaombea hatua zako, ili Mungu afungamanishe hatua za miguu yake na miguu yako, ili unapokwenda ukapate utajiri. Kitabu cha Mwanzo 26 mstari wa kwanza hadi 22. Unamuona Isaka alipotoka kwenye njaa, kitendo cha kutoka akakutana na Mungu kwenye mlango wa Gerari. Umaskini upo kwenye ukoo wako, umaskini upo kwenye kabila lako. Siku utakapotoka huko utakutana na Mungu unakoenda kutafuta. Ukienda na miguu ya kabila, ukienda na miguu ya ukoo, utafanikiwa. Bwana amekusudia wateule wake awape miguu yao yake. Kwa Isaka anatoka kule, anatoka Kanaani, anaenda Gerari kwa Filisti. Kilichompeleka anajua kuna chakula kule. Kwenye mlango wa Gerari Bwana yuko mlangoni. Bwana akamwambia Isaka, umekuja mahali hapa, ingia ndani ya mji huu ukalime. Ukisoma Mwanzo 26:12, Biblia inasema alipotoka akaenda shambani kulima. Soma mahali pale. Bwana akambariki. Bwana akambariki katika kazi ya shamba. Isaka akawa tajiri sana. Kuna watu hawajui miguu yao imebeba nini. Baba, mama, wewe unayenisikiliza, miguu yako ndio utajiri wako. Usipoombea miguu yako huna mnako kwenda. Alipotoka akakutana na Mungu. Soma Biblia. Bwana anamwambia usiende kule wala usiende huku, ingia hapa, nitakufundisha. Shinda kushindwa kwa kuombea miguu yako ili ishikamanishwe na miguu ya Yesu Kristo, ili akupe uwezo wa kuona njia wakati huoni njia. Kwa kama huoni njia, unahitaji Mungu akufundishe njia. Bwana anaifundisha miguu yangu njia. Hosea 11:3 akaifundisha miguu ya Efraim njia. Huyo Efraim baada ya muda anasema hakika nimekuwa tajiri. Utajiri aliupata wapi? Alipofundishwa miguu yake. Isaka alipata utajiri wapi? Alipotoka na miguu yake. Bwana asifiwe. Kasome habari za Ibrahim kutoka Mwanzo 12. Bwana anamwambia toka kwenye kabila lako, kwa jamaa yako. Ibrahimu alipotoka tu, Mungu akaanza kusema naye. Akamwambia kubariki nitakubariki. Ukienda mashariki nitakubariki, ukienda kaskazini nitakubariki, ukienda kusini nitakubariki. Popote ambako nyayo za miguu yako zitakanyaga patabarikiwa. Kwa ni lazima uelewe damu ya Yesu Kristo iliyotoka miguuni Walipompiga msumari kwenye miguu ilikuwa inakupa nini? Usipojua hilo ni shughuli nyingine. Unaweza ukawa umeokoka vizuri kabisa, lakini miguu hakuna inakokwenda. Tunaimba umaskini ule ule, kumbe tungeingia kwa kutiisha kiimani tungepokea. Unaweza ukawa na Mungu kabisa, lakini kama hujui kumtumia Mungu kwenye maeneo kadha wa kadha utalia. Mungu anasubiri utoe oda. Mungu anasubiri useme. Haujasema umekwama. Bwana Yesu asifiwe. Ombea miguu yako. Ombea miguu yako na uitolee sadaka. Unapoitolea miguu sadaka yako, unakuwa unafanya kitu gani? Jambo la kwanza, kwa haraka haraka, sadaka inabeba hatua za mtu aliyetoa sadaka. Unapoitolea miguu yako sadaka mbele za Bwana Mungu, natoa sadaka hii kwa ajili ya miguu yangu, maana yake unafungua njia kwa ajili ya hatua unayoiendea, ili kupitia sadaka Mungu azime sauti za sadaka zilizotolewa kinyume na wewe. Unapotembea, sadaka ndiye inayonena. Sadaka ndiye inayosikika. Sio wewe unayesikika, Mungu anasikia sadaka. Mwanzo 8, hatua ya maisha mapya ya mtumishi wa Mungu Nuhu baada ya kutoka ndani ya safina. Hakuanza kwenda kulima, hakuanza kwenda kufuga, alianza kutoa sadaka. Mwanzo 8, Bwana aliposikia harufu, hajasema amemsikia Nuhu, aliposikia harufu ya sadaka, harufu ya sadaka, harufu ya sadaka, harufu ya sadaka, akasema. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 21. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitalaani nchi tena. Hello. Maana yake Nuhu na uzao wake hawatakwama tena kwenye kazi zao. Kilichosababisha Mungu ni nini? 18 mstari Mwanzo 8. Basi Nuhu akatoka yeye na wanae na mkewe na wake za wanae pamoja naye. 20. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi akavitoa sadaka za kuteketezwa. Bwana asifiwe. Kwa hapa tunaona sadaka. Sadaka anaitoa kwa ajili ya hatua mpya. Kwa kama unataka kwenda kwenye biashara, kwenda kwenye kazi, kwenda kwenye ndoa, kwenda kwenye hizo hatua zako hizo, zitolee sadaka kwanza, ili sadaka iwe na sauti ya kule unakokwenda, kwa sababu unakokwenda na kwenyewe kuna sadaka ya kuzuia usifike huko. Kwa baada ya Nuhu kutoa sadaka, Mwanzo 9 mstari wa kwanza, Mungu akamwambia Nuhu, sasa zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Mbona hakumwambia kabla ya sadaka? Alimwambia baada ya sadaka azae na akaongezeke. Kwa kama unataka kuongezeka kiroho, unataka kuongezeka kiuchumi, unataka kuongezeka kimaisha, anza kutolea hatua zako sadaka. Kazi nyingine ya sadaka, unapotolea sadaka miguu yake, kazi nyingine, sadaka yako ndiye inayotambulisha hitaji lako mbele za Bwana. Mungu anapoiona sadaka anasoma mahitaji yako. Kwa mahitaji yetu yanawekwa ndani ya sadaka, hayawekwi kwenye karatasi. Zaburi 20:3-4. Bwana azikumbuke sadaka zako, Bwana azitakabari dhabihu zako, na Bwana akujalie haja ya moyo wako. Kwa haja ya moyo wako inawekwa ndani ya sadaka. Na sadaka za mtu zikikumbukwa, maana yake kakumbukwa yeye. Kwa utoaji wako, maana yake unatoa kwa imani. Kitabu cha Ayubu 42:11 anasema, nani aliyetangulia kunipa nimpe? 42:11 Ayubu, nani aliyetangulia kunipa nimpe? Unakwenda kulima, anza sadaka. Unakwenda kufuga, anza sadaka. Unakwenda kwenye kilimo, anza sadaka. Unaenda kwenye biashara, anza sadaka. Unaenda kwenye elimu, anza sadaka. Nani ametangulia kunipa ili nimpe kule anakokwenda? Ndicho unachoanza nacho. Hata Mungu hakuanza Tuingiza mbinguni alianza kutoa sadaka. Yohana 3:16. Kwa hili mlango wa mbingu ufunguliwe, anatoa sadaka Mungu. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu alimpenda mwanadamu, aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Kwa Yesu anasema mimi ni mlango, ni mlango kwa sababu ni sadaka. Hawezi kuwa mlango kwa sababu ni mlango wa nyumba. No, ni mlango sadaka. Yesu ni sadaka. Yesu ni sadaka. Yesu ni sadaka. Yesu ni sadaka inayofungua njia ya mwanadamu kwenda mbinguni. Sasa nenda bila sadaka uone kama unaingia. Mimi ndimi mlango. Wengine wanaokwea huko na huko ni wezi na wanyang'anyi. Kamaliza Bwana sadaka. Kwa lazima umhesabu Yesu kama sadaka. Yesu sio mwanadamu kama mwanadamu unavyofikiria wewe. Ndio maana anarudi, tumesoma sasa Mathayo 24 mstari wa 36 hadi 53, anawaambia tazameni mikono, kuna sadaka. Namaliza kwa kurudi tulikoanzia. Luka 24 36 hadi 53. Na walipokuwa katika kusema habari hiyo, mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Wakashutuka wakaogopa, wakizani kwamba wanaona roho. Akawaambia, mbona mnafadhaika? Kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu, kwa kuwa mimi ni mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa Yesu anasema tazameni mikono, maana yake kwenye mikono yangu kuna damu. Tazameni miguu yangu, kwenye miguu yangu kuna damu. Kwa mikono ya Yesu imebeba sadaka na miguu ya Yesu imebeba sadaka. Ni mizuri kama nini miguu ya watu watangazao habari njema. Kwa baba mama, usisahau uomba uombavyo, usisahau kuombea miguu yako. Na leo tunakwenda kufanya maombi ya kuombea miguu ili Mungu akufungulie mlango na milango mahali ambapo hakuna mlango. Ufunuo 3:20, tazama nasimama mlangoni, yeye atakayenifungulia mlango nitaingia. Ufunuo 3:20, fungua mlango. Kuna njia mojawapo ya kufungua mlango ni kutolea miguu yako sadaka ili ifanyike mlango. Mlango wa nini? Wa baraka. Mlango wa nini? Wa ustawi. Mlango wa nini? Wa elimu. Mlango wa nini? Wa kazi. Jumamosi nitaombea wanafunzi miguu yao ili mlango wa elimu. Unasomesha wengine wanasoma visivyoeleweka kwa sababu hawana miguu ya elimu. Jumamosi asubuhi saa 2 naombea hilo. Kwa wale ambao mmeguswa miguu yenu ikafungwa, hakuna kuendelea, hakuna kusoma, Mungu atafanya. Leo tunapokwenda kuomba kuna maeneo kadha wa kadha tutakwenda kuyagusa. Eneo la kwanza atakaloligusa au kushughulika nalo ni lazima kufungua mafungo ya kiganga na kichawi yaliyofunga miguu, inaitwa mikatale. Kuna watu miguu yao imefungwa kwa uchawi. Upo kwenye miguu, uliwekewa tego, umeshikwa. Bwana aondoe tego kwenye miguu yako. Kuna watu wengine mnaota au umeota, hata kama hujaota, lakini nyoka kwenye miguu. Wana wa Israeli ukisoma Hesabu 21:4-9 waliumwa na nyoka. Mungu akamwambia Musa, naweka tengeneze nyoka wa shaba, kila atakayegongwa na nyoka asiangalie maumivu, amwangalie nyoka aliyeinuliwa. Yohana 3:14 Yesu anasema kama Musa alivyomuinua nyoka wa shaba jangwani, mwana wa Adamu anabudi kuinuliwa. Kwa Yesu ameinuliwa ili wale walioumwa na nyoka kwenye miguu yao, kwenye visigino vyao, wasishikwe na nyoka. Jambo lingine tutakalo kwenda kushughulikia, kuna watu mlipigwa chale za kiganga kwenye vidole, kwenye nyayo, kwenye miguu yenu. Wanakupiga chale kwenye dole gumba, kwenye mguu. Mambo ya Walawi 19:28 anasema msichanje chale miguuni mwenu au miilini mwenu, lakini wewe umechanja chale. Bwana asifiwe. Mimi nimemaliza kwa ufupi. Kwa nakwenda kuomba kwa ajili yako ili Mungu akusaidie. Kama umeelewa hizo damu zilizotoka kwenye mwili wa Yesu maeneo 7 na zinafanya kazi gani, utazitumia. Wiki ijayo utashughulika na mikono. Leo tunashughulika na miguu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuombea miguu yako. Robo shakaraba kantaraba kosi. Inua mikono yako juu.
Sema, Bwana Yesu, leo nasimama mbele zako. Bwana, nabatilisha kila uovu, kila hila iliyowekwa kwenye miguu yangu. Leo najitenga na kila uharibifu na kila tego walioliweka kama zuio kwenye hii miguu. Kwa damu ya Yesu leo ninang'oa kila aina ya uchawi, kila aina ya uganga, kila aina ya vifungo walivyoviweka kuzuia kumiliki kwangu, kuzuia kutawala kwangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe zuio uliyewekwa, uliyewekwa, uliyewekwa kufunga hatua zangu, leo na kuondoa, leo na kuondoa, leo na kuondoa, leo na kuondoa. Ombea miguu yako, kila zuio walioliweka, waliweka uchawi, waliweka uganga, waliweka miungu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu omba sasa, hebu omba sasa, anza kuomba kanisa, anza kuomba mtu wa Mungu. Ombea miguu yako, fungua hatua zako, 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 omba, fungua hatua zako. Orabakosa karaba, tamka leo, peleka damu, tunaita damu kwenye miguu yako, tunaita damu kwenye miguu yako, tunaita damu kwenye miguu yako, tunaita damu, damu ya Yesu inapenya sasa kwenye miguu yako, kwenye miguu yako, kwenye miguu yako. Tunaondoa uchawi kwenye miguu yako, tunaondoa uganga kwenye miguu yako, tunaondoa wa mapepo kwenye miguu yako, tunaondoa majini kwenye miguu yako, tunaondoa maneno yao, tanzi na mitego walioiweka kuzuia hatua, kuzuia hatua. Damu inapita, damu ya Yesu kwenye miguu yako, kwenye miguu yako. Nafungua miguu yako. Yesu akamwambia, tazama miguu yangu. Na leo Bwana atazame miguu yako, atazame miguu yako, atazame miguu yako. Bwana, tazama miguu ya wateule hawa, miguu ya watakatifu wako, leo naiweka mbele zako hii miguu leo. Baba, naomba kwa damu yako Yesu, gusa miguu yao, gusa miguu yao, gusa miguu yao, gusa miguu yao kwa damu ya mwana kondoo. Kila kifungo kwenye hiyo miguu kinaondoka, kila kifungo kwenye hiyo miguu kinaondoka, kila kifungo kwenye miguu yako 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 kinaondoka kwa damu ya Yesu. Peleka damu mwenyewe, tamka juu ya miguu yako, tamka juu ya hatua zako, tamka juu ya hatua zako, ombea miguu yako katika jina la Yesu. Leo miguu yetu inabeba nguvu, inabeba uweza. Orabakosaka, napeleka damu kwenye miguu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, waguse hawa, waponye hawa, walinde hawa, wainue hawa, kusitoke tena kufa kufa kwenye miguu yako. Hiyo miguu yako naifunga uweza, naifunga nguvu zitokazo kwa Bwana. Kila utakapokwenda hiyo miguu yake itafanikiwa katika jina la Yesu.
Ulikuwa ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Christos Assemblies of God lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi. Aidha, waweza kushiriki nasi katika ibada siku ya Jumamosi. Ibada inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana, na Jumapili ibada ya kwanza inaanza saa 12 asubuhi hadi saa 2, na ibada ya pili inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana. Vile vile waweza kufuatilia ibada zetu kwa kupitia akaunti yetu ya Maranatha Online TV na katunzi.co.tz. Aidha, waweza kushiriki katika kuipeleka Injili ya Yesu Kristo kwa kupitia sadaka. Waweza kushiriki nasi kwa sadaka kwa nambari za simu zifuatazo: 0754 36 78 26 na 0718 26 71 71. Kwa moyo mkunjufu sana nikualike katika ibada kila siku ya Jumamosi na Jumapili. Nikutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Ukae na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega. Amen.